Wakili Valentina Nyaru pamoja na kampuni ya uwakili ya Marwa Advocate kwa mara nyingine tena wamejitoa kumwakilisha aliyekuwa mkurugenzi wa jiji la Arusha Dr. John Pima na wenzake wawili katika kesi ya uhujumu uchumi na utakatishaji fedha zinazowakabili. Hii ni mara ya tatu kwa wakili huyo pamoja na kampuni ya Marwa kujitoa kumwakilisha Dr. Pima na wenzake baada ya juma lililopita kufanya hivyo kwenye kesi ya uhujumu uchumi namba 3 na namba 4 ya mwaka 2022 zinazowakabili Dr. Pima na wenzake wawili. Kwa sasa Dr. Pima ambaye alikuwa mkurugenzi wa jiji la Arusha na wenzake Mariamu Mshana aliyekuwa mweka hazina na Innocent Maduhu aliyekuwa mchumi wa jiji la Arusha watawakilishwa na wakili Sabato Ngogo. Wakati huo huo, mahakama ya hakimu mkazi ya Arusha imeahirisha kusikiliza kesi na mkabili Dr. Pima na wenzake wawili kutokana na upelelezi wake kutokamilika. Shauri hilo lilifikishwa mahakamani hapo kwa ajili ya kutajwa, ambapo wakili wa serikali mwandamizi Janet Sekule ameambia mahakama kuwa upelelezi bado haujakamilika, hivyo wanaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutaja. Mahakama imeahirisha kesi hiyo hadi Julai 14 mwaka huu, ambapo kesi hiyo itakuja kusikilizwa sambamba na kesi nyingine zinazowakabili washtakiwa hao, ikiwa ni pamoja na ile ya uhujumu uchumi namba 3 ya mwaka 2022 pamoja na kesi ya uhujumu uchumi namba 4 ya mwaka 2022. Mei 24 mwaka huu, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliwasimamisha kazi maafisa sita wa jiji la Arusha akiwemo mkurugenzi wa jiji hilo Dr. John Pima kwa tuhuma mbalimbali ikiwamo matumizi mabaya ya fedha za jiji hilo pamoja na kugushi nyaraka.